Kanisani.
Kibano Kutoka 28.
Sasa 28 Kutoka. Ikifika sikilizeni haya jamani, ikifika Jumamosi Wakristo waende kufanya ibada kanisani.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Sawa.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sawa.
Haya, hakuna
Haya, sawa, haya. Sabato imefanyeje?
Reference inanipeleka kwa Jumamosi, kwa Qurani ndio inaniambia ni Jumamosi.
Hakuna Biblia.
Siku ya Sabato Jumamosi.
Subiri kwanza, subiri. Onyesha reference hapo inayokupeleka kwenye Qur'ani. Inakupeleka kwenye sura gani reference?
Nikutafutia
Umesema hivi reference inatutoka kwenye Qur'ani.
siwaje nikupe
Subiri kwanza, sikiliza. Utapata tabu na mimi, nisikilize. Tuonyeshe hiyo reference inayokutoka kwenye Kutoka 28, inasema reference yake, nenda kwenye sura Al-Baqara.
nakusomea.
Haya, soma
Tulia. Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosea mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imekusanya, nitafuta katika kitabu cha Bwana.
kitabu cha Bwana kiko wapi?
Ndio hii, ndio hii.
Nini? Ndio kitabu cha Bwana.
Naomba nitafute katika kitabu cha Bwana.
Wewe Mohamed kichaishiwa huyo leo katoa mpya.
leo ametoa mpya, amekubali kitabu cha Bwana.
Leo umekubali kitabu cha Bwana Qur'ani. Wallahi Waislamu takbiri. Umeona mchezo? Kitabu cha Bwana Qur'an.
Kumbe Bwana kwa kwenye Qur'an.
Kumbe Bwana kwa kwenye Qur'an. Alhamdulillah. Wallahi, unajua mimi nakupenda wewe Eugene. Kweli unaisema hivyo ndio inavyotakiwa Eugene. Alafu kukaa kimya vile vile Eugene ni jibu sahihi. Sio lazima ujibu. Ukiona swali limekuwa gumu, kaa kimya. Watu watajua ushajibu. Mimi nakwambia kweli. Yaani mimi nilikuwa nafundisha zamani, nilikuwa nafundisha, mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Nilikuwa nafundisha kabisa, nimemaliza kabisa na digrii mimi ya Kiswahili. Nilikuwa nikimuuliza mtoto Kiswahili, akinyamaza najua kishajibu. Na nataka nikwambia, ukiwa umeenda sehemu kuoa, alafu bahati nzuri ukawatembelea wale wakwe zako, kwa mfano umeenda Kilifi, Lamu au wapi, alafu siku hiyo ukapelekewa ndoo ya maji kwenye ua ule ukaoge, ukawa umevishwa taulo. Sasa wakati unabeba maji, wakwe zako wamekaa, alafu taulo ikakudondoka, usiiname, inatakiwa uchuchumae. Ukiinama wakwe zako wataona kila kitu, bora uchuchumae, utaona umejistiri zaidi. Hata Mohamed unacheka nini?
Hiyo mpya kwa nchi hiyo.
Hiyo ilikuwa una hata wewe Mohamed.
Kwa sina.
Unachuchumaa. Unaona bwana? Kwa hiyo ndugu yangu wewe umechuchumaa. Wallahi mimi nafurahi. Sasa hiyo ukisikia hiyo debate, yani hayo ndio majibu mazuri. Ikifika sehemu Qur'an unaikubali, sema tu. Sio lazima kwani unafikiri hata ukiikubali ndio utakuwa lazima uwe Muislamu. Bwana Yuji, nikifika sehemu Qur'an imesema kweli, kiri tu kwamba Qur'an hapa imesema kweli. Waislamu sawa si sawa?
Sinipe aya yangu nisome basi, maana imeniambia nitafute.
Haya, tafuta sasa.
Aya, si ndio hiyo Bakara 65.
Haya, soma sasa. Bakara 65.
Anasikia raha,
Bakara 65.
anapumua,
Wewe unafanya mchezo Waislamu, mtu anasomeshwa mpaka anaikubali Qur'ani. Sio kazi ndogo hii.
anapumua katika Qur'an,
Haya, Wakristo kuna tenda leo hapa. Ikipatikana Mkristo katoa aya, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kawaambia Wakristo waswali Jumamosi na Jumapili. Wewe unasoma hiyo kwenye Qur'ani, unatoa kwenye Qur'ani.
kwenye Qur'an ili haikusema kitu imenyawa. Bismillahirrahmanirrahim, inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Na kwa hiyo Tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aya, mpe sasa. Ndio nini?
Umesikia nimesema kuwa mawaidha kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndio nini sasa? Amesoma ngapi Mohamed?
5.
Nenda tafsiri yake.
Tafsiri yake tunasoma, ataelewa tu.
Soma tafsiri yake sasa. Si wewe umeacha tafsiri, mimi napiga tafsiri.
Piga tafsiri.
Piga tafsiri sasa.
Ataelewa.
Piga.
Sema Mayahudi
Sema. Mayahudi
walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibada tu.
Mpe maiki. Mpe. Hiyo Jumamosi ilikuwa kwa kina nani?
Mayahudi na Manasara.
Eti pana manaswara hapo. Wewe Eugene wewe.
Sio nikupe aya inasema Manasara.
Wewe. We Eugene wewe.
Tuulize nikupe aya inasema Manasara.
Wewe Eugene, chukua maiki.
Tuko nyingine inasema
Chukua maiki. Hakuna wanaswara waliopewa Jumamosi, hakuna. Toa tafsiri hiyo, maliza Mohamed.
Na Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo katika ibada tu.
Safi. Naam.
Lakini baadhi yao waliasi, ima kwa ujanja au kinagaubaga, dhahiri bila kudanganya, kwa kufanya ujanja wowote.
Safi. Naam. Sawa. Safi.
Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote waliohalifu amri hiyo, hata waliohalifu kwa ujanja ujanja pia waliadhibiwa.
Ehe. Naam. Sawa.
Miongoni mwa hao waliohalifu ujanja kwa ujanja ujanja ni wavuvi wa samaki.
Ehe. Eh. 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 Sawa.
Walikuwa wakiweka mandema yao na kutega mazio. Miongoni mwa hao kutega mazio yao alasiri ya Ijumaa, alasiri ya Ijumaa, ili sasa Jumamosi, ili isipite bure siku hiyo Jumamosi.
Sawa. Sawa. Ili. Naam. Sawa.
Hiyo imewapatia faida ya kiulimwengu, japokuwa wamekatazwa hao Mayahudi.
Bas. Bas.
Hao Mayahudi.
Waliokatazwa ni hao Mayahudi. Waliokatazwa ni hao Mayahudi. Waliokatazwa ni hao Mayahudi. Naomba aya kwenye Biblia au Qur'ani. Mungu anasema ikiadhiniwa au ikipigwa kengele siku ya Jumamosi na Jumapili mwende kanisani.
usinichagulie seme omba aya kwamba Manaswara na Mayahudi. Hata naomba ni kwa wewe ni mwalimu.
We ni mnaswara? Ngoja kwanza, ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu. Naomba nikopesha aya inayosema kwamba Wayahudi na Manaswara na Wakristo mila yao ni moja.
Unasemaje?
Kwa Qur'ani.
Inasemaje?
Ukopeshe.
Nikukopeshe nini?
I think ni 620.
Uongo, umeikosa. Umeikosa hiyo aya, sio hiyo.
Tena basi.
Umeikosa. Hakuna Mayahudi na Manaswara mila yao ni moja, umeikosa.
Mayahudi na Wakristo mila yao ni moja.
Hakuna aya hiyo. Toa.
Iko kama ilivyokuwa desturi ya
Toa. We muongo, muongo, hakuna aya hiyo. Hakuna. Hakuna. Hakuna aya hiyo. Hiyo aya unaitafuta hamna. Tunaomba aya kwa Mkristo yoyote. Mungu kwenye Biblia amesema Wakristo mwache kufanya kazi leo Jumapili mkapoteze muda kanisani. Tunataka aya.
Hiyo mwalimu akitoa kwenye Biblia na ambayo msalaba mkubwa.
Wataitoa wapi? Mimi niulize kitu wajibu hawa Wakristo hao. Wakristo wenyewe wa Kenya hata kusoma hawajasoma hao. Toeni aya hiyo. Mimi nimetulia.
katika Qur'ani kwamba
We sikiliza. Hakuna Mkristo duniani anayetumia Qur'ani. Usinipotezee muda wewe.
mimi sijapotezea kwambia kwamba kuna aya inasema kwamba Wayahudi na Wakristo mila yao ni moja.
Usinipotezee muda. Amna.
Iko.
Hakuna. Toa.
Tutatafuta nitakuletea basi.
Utaniletea baadaye.
Kuletea.
Aya, mpe maiki huyo. Aya, mwingine hapo Mkristo mwenye kuuliza swali. Tunataka Wakristo wenye kuuliza maswali. Huyu ataleta aya yake siku nyingine. Tutakato na kusubiri wewe mpaka ulete aya. Na huleti mpaka kiyama. Mimi niko hapa. Tenda hiyo. Na ukileta we misikiti yote Mombasa tunafunga. Mimi nikuulize swali ujibu kirahisi, mimi babu yako.
Mimi nakuuliza swali unajibu akhera. Wewe unanijua mimi? Mimi naitwa DD. Unaijua maana yake? Ni Doctor of Divinity, mganga wa makafiri kama wewe. Tunaomba Wakristo waje watusaidie hapa kwenye meza hapo. Wapi mmepata aya kwenda kupoteza muda kanisani? Mnafanya mchezo hapa. Wakristo wote mkono juu. Wakristo mkono juu. Wakristo wote mkono juu. Wakristo mkono juu.
Wamemwacha peke yake.
Unaona wenzio wote wamekuacha, wote wamesilimu. Umebaki peke yako, wewe unafanya mchezo. Kinatokea kibano hapa mpaka watu kunyosha mikono hawataki. Fanya Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe, tuteremshe. Wakristo mkono juu. Kaka nimekuona, una roho nzuri. Njoo nikusabai kaka. Pita kaka nikusabai kwa jina la Yesu. Amen.
Pita,
Pita kaka yangu, njoo kaka yangu.
njoo, njoo.
Njoo wallahi njoo. Yani wewe nimekuona yani. Alafu unapendeza, umetoka kanisani kwenye nyumba ya ibada. Njoo nikusalimie rafiki yangu.
Njoo, njoo.
Njoo. Hapa alionyosha hapo. Aje kwenye meza hapo tumsalimie. Tumuulize kwa nini kaacha kufanya kazi kaenda kupoteza muda. Alafu unajua watu wengine nyi Waislamu ya maneno nayosema wala muamini. Ndivyo ilivyo. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hajui kanisa wala Ukristo. Ujanja ujanja tu. Nyie mmekaa kiujanja ujanja, semeni tu. Hata komando ukimtaimu ujanja hana. Komando alale hapo, ukichukua bunduki yake ukimpiga hands up atanyosha mikono. Ujanja hana. Kwa hiyo nyinyi Wakristo mmetutaimu tu, lakini nyie hamna ujanja wowote. Sisi ndio wasomi zaidi yenu. Kama kuna kidume anabisha, meza hiyo hapo.
Ule wameimba sana leo hao.
Mmeimba sana leo, mmetoana mapepo huko kudanganya watu. Hapo tunataka hapo mtu aje hapo. Tunatangaza wazi wazi, Muhammad ni mtume wa mwisho. Muhammad atawaombea watu siku ya Kiyama, ndiyo njia. Muhammad hakubatizwa wala hakuwa na mpango wa kubatizwa, kwa sababu kubatizwa ni kuondolewa dhambi, na Muhammad alikuwa na dhambi. Hakuwa mlokole wala mluteli. Yesu hakuingia kanisani, hakuimba, hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, wala msalabani hakwenda. Kama kuna kidume anasema Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, meza hiyo hapo.
Katoliki anakataa. Ni kweli.
Ni kweli? Ni kweli Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba?
Maiki anaona moto.
Ni kweli?
Sheikh, kusema ule kweli kwamba hii tarehe 25 imeletwa na mtawala wa Kirumi.
Kwa hiyo safi kabisa. Kwa hiyo Yesu hakuzaliwa tarehe 25.
Zaliwa. Kulingana na maandiko hakuzaliwa tarehe 20.
Hakuzaliwa. Waislamu takbiri. Yaani kabisa. Alafu wewe mimi nakupenda wewe. Wallahi tena, yani wewe sijui kwa nini Eugene usiwe shehe tu. Umemsikia huyu? Hakuna aya hata moja Yesu amekula nguruwe. Kama kuna kidume kinabisha, meza hapa. Na tutamuuliza Eugene. Eugene, Yesu aliwahi kula nguruwe?
Nguruwe ni najisi.
Ni najisi, Ni najisi. Najisi. Ni najisi kabisa.
Takbiri.
Yaani nyinyi Waislamu wallahi, angalia tunavyofundisha watu wanatuelewa nyie.
Sisi ndio tunafundishwa kule kanisani mambo na afya. Si nyinyi ndio mnatufundisha. Sisi tunajua afya kuwaliko ninyi.
Unasemaje? Hebu rudia.
Nasema hivi, kule kanisani kwetu kwa Sabato ndio kuna fundishwa afya yenyewe. Ninyi yaani ni photocopy.
Kwa hiyo Sabato ni dini, si ndio?
Ni siku.
Ni siku.
Yeah.
Sio nini?
Dini ni Kristo.
Mimi sijakuuliza Ukristo. Nimeuliza hivi, Sabato ni siku au Sabato ni dini?
Ndio ni swali la upuuzi.
Na mimi naamini swali la upuuzi kweli. Safi kabisa. Na mimi naamini swali la upuuzi. Sasa we dini yako nini?
Dini yangu Kristo.
Ukristo. Sawa. Lakini ni Mkristo wa Sabato.
Ndio.
Si umeona kwa. Kwa hiyo Sabato unaenda wapi?
Kanisani.
Safi. Yesu siku ya Sabato alienda wapi?
Sinagogini. Sinagogini.
Ambalo ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo we kanisani Yesu wapi?
Andiko linasema wakati Yesu
Sijakuuliza wewe, mimi sijakuuliza.
alikuwa dini gani?
Chukua maiki Mohamed. Mimi we Mohamed, chukua maiki. Mimi sijakuuliza Yesu alikuwa wa dini gani. Nimekuuliza wakati wewe unaenda kanisani Yesu yuko wapi? Sijakuuliza mimi wa dini gani. Sijasema mimi Yesu alikuwa wa dini gani. Ukisikia maiki unampa huyo. Alafu kuna Mohamed huyo hapa, rafiki yako huyo hapa. Nataka uulize swali akulambe leo. Huyu hapo umemwona? Kavaa suti nyeusi. Mashe, nyinyi mwe na dini nyie. Yaani wallahi nakwambieni Waislamu, wallahi nyinyi kina baba na kina mama, wallahi nakwambieni, Ukristo ungekuwa ni dini, basi sisi ndio tungekuwa mashehe wao. Tungekuwa tunaghani kama wanavyogani. Unajua Wakristo wana tabia mbaya. Wameiga zile mada, kisra, sikne za kwenye Qur'ani. Ndio utamsikia padri anasema siku ile Yesu alibambwa msalabani. Yaani anaweka shada. Yaani anataka kufanana fanana na Qur'ani. Mohamed una hiyo. Eti wanatia shada. Eugene wanatia shada. Nataka nikupe taarifa. Qur'ani za ulimwengu mzima zote watu wachome moto. Nitaitwa mimi. Ambiwa haya Mazinge umehifadhi nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Sadaqallahu alazim. Mtu anaandika. Anaitwa Muhammad Abdul Karim. Sabbih isma rabbikal ala. Mtu anaandika. Anaitwa ustadhi hapa, Abasa watawalla anja ulama. Anaandika. Anaitwa mtoto mdogo, kula a'udhu birabbin nas malikin nas. Zinaandikwa Qur'ani inarudi. Leo Biblia ipotee, we nikuulize aya unaweza ukaisoma hapo hapo bila kusoma Biblia? Mpe maiki nikuulize aya.
Uliza.
Nikuulize.
Yo.
Nikuulize.
Uliza.
Nisomee Waibrania 3:2.
3:2. Waibrania 3:2. Umechagua mimi mwenyewe nichague.
Umemuona huyo? Haya, chukua maiki. Chukua maiki, chukua maiki. Umeona? Biblia ishapotea sasa, unatakiwa urudishe. Utamwambia hiyo padiri wako umechagua wewe au mie?
Mwalimu ungempa 20:17
Wewe ya nini hiyo? Haiwezi, acha hiyo.
ama Yohana.
20:17 Mathayo. Inasema nini? Wacha hiyo. Au Yohana 20:17. Yesu, acha hiyo. Acha hiyo. Wimbo ulio bora 5:17. Iko katika the Old Testament. Kuna nabii wa kwale alikuwa anaitwa Suleiman. Alitabiri, unajua alisemaje kilugha ya kwao? Alisema hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pus alam. Kinywa chake kimejaa maneno matamu, naye ni Muhammad. Hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem. Ukisoma katika Biblia the Old Testament ya Kiyunani, haya maneno katika Biblia sasa wametoa 5:17, wimbo ulio bora, wameandika kinywa chake kimejaa maneno matamu, naye mzuri sana pia pia. Hii badala ya kusema sana Muhammad, wametoa Muhammad wameweka pia pia. Kuna mtu anaitwa pia pia. Kuna mtu duniani anaitwa pia pia.
Ndiye mzuri sana.
Pia pia.
Pia.
Kuna mtu anaitwa pia pia.
Mwalimu anasema basi bwana Muhammad niendelee.
Haya. Tunaomba Mkristo mwingine kwenye meza.
Amekuja.
Mpe maiki.
Meza imenenepa.
Mpe kaka huyo. Mpe. Habari yako kaka? Jina lako? Leo umeenda Jumapili kusali?
Hapana.
Kwa nini?
Nilikuwa naswali jana. Jana.
Unasema?
Uelewi bwana.
Uliswali jana?
Jana sasa kigumu jana.
Uliswali jana. Haya, lete swali lako.
Lete swali.
Unaamini Qur'an ama Biblia?
Vyote viwili. Naamini Qur'ani inasema kweli, naamini Biblia inasema kweli na inasema uongo. Vyote.
Unasoma, unaendanga wapi, kanisa au msikiti?
Mimi 17:1 Qur'ani.
17 Qur'ani inasema 17.
Moja Qur'ani. Nini? Moja Qur'ani, surati Bani Israil.
Nimeiona.
Umeiona hiyo?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ulikuwa huna. Naam.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali.
Naam. Naam. Hadi Naam.
Baitul Muqaddas.
Usafi. Na swali msikitini kama mtume alivyoingia katika msikiti. Mpe maiki. Swali lako.
Kule msikitini unasoma Biblia ama Qur'an?
Msikitini nasoma Qur'ani.
Yeah. Haya. Na kwa nini basi unapenda kujadili maneno ya Biblia? Sio tuambie maneno ya Qur'ani hapo.
Mpe huyo 3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani.
Inasema
Nini? Fanya haraka wewe Muhammad.
3:3. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sura ya 3 aya 3 nimeiona.
Surat Al-Imran.
Inasema
Nini wewe?
Amekuteremshieni kitabu kwa haki
Yaani tunasoma msikitini hayo maneno kwamba Allah ametuteremshia kitabu cha haki
na kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Tunasoma Qur'ani hiyo,
Na aliteremsha Taurati na Injili.
Kumbe Mungu wetu tukiwa msikitini anasema ameteremsha Qur'ani, kumbe anasema ameteremsha Taurati na Injili. Sasa tukiitafuta Injili msikitini hatuna, kumbe nyinyi mmeipora wakati dini hamna. Mpe huyo. Mpe huyo.
Haya. Nataka unisomee Torati kwa Qur'an.
Nini?
Torati.
Taurati. Taurati. Nikusomee wapi? Mpe maiki Muhamedi.
Nataka unisomee hiyo Torati kwa Qur'an.
Wapi? Kwenye Qur'ani? Unataka kwenye Qur'ani?
Ndio.
Mpe huyo, mpe huyo. 10:82 Qur'ani.
10:82.
10:82. Ngoja mpe maiki kwanza, mpe huyo, mpe. Taurati alipewa mtume gani?
Musa.
Mpe huyo. 10:82.
Inasema
Inasemaje?
Sura ya 10:82.
10:82.
Na Mwenyezi Mungu ataithibitisha haki.
We na Musa akasema
10:84.
10:84 ndiyo.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Safi. Safi. Safi, Mpe maiki. Kwa hiyo Musa anawaambia watu wake wamtegemee Mwenyezi Mungu kama wale watu wa Musa ni kina nani?
Hiyo sio Torati.
We
Musa akasema, Mpe.
mpe maiki. Mpe. Taurati alipewa nani?
Musa.
Safi kabisa. Musa akasema, anasema kwenye kitabu gani?
Nataka unisomee Torati.
Si ndiyo hiyo?
Hakuna.
Ndiyo hiyo.
Hiyo sio Torati.
Ni nini? Ngoja kwanza. Mpe. Sawa, hiyo sio Taurati. Wewe mishakujua toka unavyokuja unatembea, hatua zako nilijua na swali lako nikalijua. Mpe maiki sasa. Hiyo sio Taurati. Taurati inapatikana wapi?
Kwa Korani ama wapi?
Sijui wewe.
Sasa kwa Biblia, kwa kitabu cha Kutoka.
Kwenye Biblia, we Mohamed, we Mohamed, wewe. We Mohamed tulia. Kwenye Biblia iko kwenye kitabu gani? Rudia tena. Kwenye Biblia iko kwenye kitabu gani?
Ni vile vitabu vitano ya Musa, moja ni Kutoka, na vingine Mwanzo, Kutoka, Waibrania na
Ni vingine nini? Nini? Sasa tuonyeshe Taurati kwenye Biblia.
Haya. Hivi vitabu Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi.
Wewe nionyeshe Taurati kwenye Biblia.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu ndio Taurati.
ndio ya mwisho.
Kumbukumbu ndio Taurati.
Vile vitabu Musa aliandika
Wewe nataka nikuulize, kumbukumbu ndio Taurati? Kumbukumbu ndio Taurati?
imekuonyesha
Usinionyeshe, nataka unisomee. Wewe si nimekusomea, nisomee. Unionyeshe wapi? Si unaniuliza mie?
ngapi ngapi?
Nisomee wewe Taurati.
Sasa hujaniambia ni ngapi? Nimekuambia hiyo vitabu yote.
Nikwambie mimi, kwani mimi najua Taurati iko wapi? Wewe unajua Taurati iko wapi?
Umesema wewe unajua Biblia unasoma.
Wewe mimi nimekwambia nasoma Taurati, ukakataa, ukasema Taurati iko kwenye nini?
Iko kwa Korani na iko kwa Biblia.
Haya, nisomee kwenye Biblia.
Lakini Korani huko nisomea.
Korani mimi nishakwambia umeikataa. Mpe huyo, mpe huyo. Mohamed, soma hiyo.
20:11 Suratu Taha inasema, Torati.
Sasa inasemaje? Soma hiyo, sikiliza Taurati hiyo.
Basi Musa alipofikia akaitwa, Ee Musa, Ee Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ewe Musa, wewe Musa. Safi.
Basi vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo katika bonde takatifu.
Safi. Ehe. Mpe, mpe. Sasa sikiliza, kama we msomi utasema kweli. Maneno hayo yako kwenye Qur'ani, kwenye Biblia yamo hayamo?
Yapo.
Rudia tena.
Yapo.
Yapo. Kwa hiyo hiyo ni nini?
Hiyo ni kitabu moja ya
Kwa hiyo kitabu gani hicho?
Hiyo ya Torati.
Ya Taurati. Hiyo moja tu. Wewe unataka kwani nyingi? Moja.
Nisomee na mimi mahali kwa Biblia moja.
Haya, soma na wewe moja ya Biblia.
20 kutoka fungu la kwanza.
20 kutoka Fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Kwenye Biblia hamna fungu. Fungu unapata ile la tomato, vitunguu ndio inaitwa fungu.
Fungu la miogo.
La miogo.
Inasema haya na maneno fungu mara dirisha mara mlango.
Ehe.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Safi. Sawa. Sawa. Safi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Eneo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho.
Sawa. Sawa. Haya, mpe sasa. Mpe sasa.
Hiyo sasa.
Hiyo ni nini?
Nani ameongea ya Mungu?
Unaniuliza mimi? Mimi sijui.
Sasa nimekuambia yeye ni Mungu ameambia Mungu.
Mungu?
Yeah.
Hebu mpe huyo. Hebu rudia hapo mwanzo usikize sentence inavyoanza.
Mungu akanena maneno haya yote masikioni akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
Mpe maiki huyo.
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mpe huyo anayesema Mungu akanena maneno yote masikioni akasema. Ni nani huyo? Ni Musa eh? Kwa hiyo maneno hayo ni ya nani?
Ya Mungu.
Si ndio? Maneno ya Mungu yamepita kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Kwa hiyo Musa akayapokea maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Nikakupa aya kwenye Qur'ani, wakati Musa anapokea maneno ya Mungu, aliwaambia watu wote wamtegemee Mungu kama wao ni kina nani? Wewe.
Haya, uliza basi.
Niulize gani tena wewe? Mimi nauliza au unafundua kitabu bwana?
Wacha nikusomee mahali kwingine.
Haya sasa sikiliza kabla unisome. Shika kitabu. Muhammad, mpe kitabu cha Biblia. Hicho ni kitabu gani? Hicho kitabu kiko mbele yako ni kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Biblia ni kitabu cha nani?
Ya Mungu.
Haya, tunaomba andiko. Mungu anasema kitabu changu Biblia. Si ndio uliyataka we? Haya, toa sasa, tunaanza na wewe. Lete andiko. Mungu anasema na kitabu kinaitwa Biblia. Haya, toa andiko sasa. Kama uvuti end break hapo.
Angalia.
We, sitaki mimi uniangalie. Unasemaje?
Hiyo sio swali.
Sasa sikiliza. Biblia ni kitabu cha Mungu, sio kitabu cha Mungu.
Ya Mungu.
Ehe. Mungu akiwa na kitabu anakijua akijui?
Anakijua.
Sasa wapi Mungu anasema Biblia ni kitabu changu?
Na pale ulisoma nani yule alikuwa anaongea?
Mimi sijui alikuwa anaongea nani.
Ni Mungu bwana.
Ehe, Mungu alikuwa anaongea kwenye nini?
Kama kwa
Ngoja, subiri. Mungu kwenye Biblia Mungu anafanyaje?
Biblia anaongea.
Anaongea.
Ndio.
Unaiamini Biblia?
Kabisa.
Sawa. 51 Isaya. 51 Isaya.
51 Isaya.
51 Isaya.
Nimeiona.
Fanya haraka wewe.
Sikilizeni enyi. Sikilizeni. Sikilizeni.
Naam.
Ninyi mnaitafuta haki.
Safi.
Ninyi mnamtafuta Bwana.
Sawa.
Uangalieni mwamba ule. 51.
Wewe.
Nimesoma 51:1.
Wewe.
Samahani.
Hey. 51.
51 nimeiona.
Ulikuwa una hiyo.
Ilikuwa sina hiyo.
Hiyo wallahi ulikuwa una. Sikiliza sasa inasemaje?
Inasema Bwana asema hivi.
nini? Ehe. Mungu wenu anasema hivi.
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
Ehe.
Iko wapi hati talaka ya mama yenu?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ambaye kwa hiyo
Niliachana naye. Ampe maiki sasa. Sasa kama hayo maneno ya Mungu, Mungu anasema iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo Mungu ameachana na mama yenu? Haya, onyesha hiyo hati.
Kuna mambo mengine Biblia.
Wewe
ukuje tukuelezee.
Unieleze, si ndio nani? Wewe ndio unielezee hapo.
Soma kapasi.
Wewe, haya mpe huyo. Na kuongeza nyingine. 3:3 Ayubu.
3:3 Ayubu.
Nyingine hiyo.
Nyingine hiyo.
Nyingine hiyo chukua.
Akupe mimi yangu nyingine nimpe.
Wewe mpe hiyo 3:3 kwanza Ayubu.
3:3 Ayubu.
Biblia neno la Mungu. Weka kwambia nani Biblia neno la Mungu? 3:3 Ayubu.
Nimeiona.
Fanya haraka. Fanya haraka.
Ayubu hii hapa.
Ehe, hiyo hapo.
Ameichungulia.
Na Eugene huna hiyo.
Hata hii.
Eugene hiyo wallahi huna.
Ameichungulia.
Ichungulie.
3:3.
3:3 Ayubu.
Inasema Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
nini? niliyo Safi.
Na ule usiku uliosema Mtoto mume Ametungishwa mimba.
nini? kafanyeje? Mpe maiki. Mpe maiki. Biblia inasema kuna mtoto mume katungishwa nini?
Mimba.
Mimba. Safi. Aliyemtungisha huyo mtoto mume, mwanaume kwa mwanaume akamtungisha mtoto mimba. Nani? Kwa mujibu wa Biblia.
Soma nyuma.
Mimi siwezi kusoma nyuma. Mpe huyo, mpe. Nisome nyuma wapi? Nisome nyuma wapi? Wapi nyuma nisome?
Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
Ndio tumeanza hapo. Endelea. Endelea, endelea.
Na ule usiku uliosema.
Nini?
Na ule usiku uliosema.
Nini?
Nani? Na ule usiku uliosema.
Ulisema vipi?
Mtoto mume Ametungishwa mimba.
kafanyeje? Mpe maiki. Usiniambie alikuwa mgonjwa.
Ndio. Mambo alikuwa mgonjwa.
Haya, mpe maiki. Basi mpe huyo, nishajua basi. Tushajua Wakristo mtoto mume akiwa mgonjwa anatungishwa mimba, nishajua.
Mwalimu nyingine ule.
Wewe ya nini hiyo? Mohamed wewe una. Wewe umuongeze nini sasa? Kasema kawaida mtoto mume wa Kikristo akiwa mgonjwa anatungishwa mimba. Sawa, tuishajua. Tuishajua sisi. Tuishajua. Wewe mfilisi wewe. Yaani afadhali ya Eugene kuliko wewe. Wewe ndio boksi. Kuna dawa ya kutungishana mimba. Muoneni huyu. Inna lillahi. Sasa we ngoja siku moja uwe kanisani mgonjwa alafu akutungishe mimba wenzio upone. Si dawa umepata kwenye Biblia? Fanya mchezo wewe. Unaleta unafiki hapa. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Nani Mkristo anataka kuuliza maswali? Hapa pote hakuna kitu hapa. Hapa wewe Eugene umeishiwa. Wewe unababaisha, wewe una lolote. Tenda kina mama wa Kikristo, nafasi iko pale. Yuko wapi? Yuko wapi? Mlete. Pita. Pita. Pisha. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Pisha. Pisha, huyo namkabidhi Mohamed. Pisha. Mohamed heti ile. Pisha. Pisha.
Pisha. Kiti kihuku baba.
Huku baba, kaa pale, karibu sana.
Kiti kihuku. Kiti hicho hapo. Inshallah kaa hapo. Mpe maiki.
Nampa.
Mpe maiki. Habari yako?
Nzuri sana, nashukuru.
Salama kaka. Jina lako?
Mimi kamili ni Mkristo Wilson Baji.
Naam. Unaitwa nani?
Wilson Baji.
Wilson Bag. Unataka tukuulize au tuulize?
Na swali kutokana na yale unayouliza hapa, unijibu mawili peke yake.
Aya, uliza.
Nataka kusomea Zaburi 23 inasema nini kuhusu mahali ulikuwa umefika.
Aya, soma.
23.
Zaburi 23 ngapi? Huyu anajua tu Zaburi 23 ngapi?
Zaburi 23 mlango wa pili.
Mlango wa pili. Zaburi 23 mlango wa pili. Soma.
Hii dirisha la ngapi?
Soma.
Alafu mwalimu ana perfume hiyo, si mchezo.
Naam. Hiyo perfume? Hiyo tutailipua tu.
Hiyo perfume sijaipata kusikia.
Wewe tutailipua tu, nimeisikia hata mimi.
Inasema wako wawili.
Nini? We twende.
23:2. Katika malisho majani mabichi hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Haya, mpe huyo kaka. Swali lako.
Nafikiria mheshimiwa umesikia kutokana na ile maswali ya huyo ndugu alikuwa anaongea. Ukweli wa mambo ni kwamba 23 Zaburi inasema kwamba mauti ya maji. Nafikiri umesikia umesomewa pale. Sioni kwa nini unaweza kukashifu kweli baada ya dini. Ukweli wa mambo huyo bwana, hakuna mtu yeyote yule aliyetolewa kitabu kutoka mbinguni akakiokota, bali ni mwandishi ambaye tumewekewa sisi wanadamu.
Haya, mpe huyo sasa. 16 Walawi 16:3, Mungu anasema usinywe divai wala kileo. Mpe maiki. Aya hiyo ni ya kweli sio ya kweli?
Hapo ni kweli,
Ni kweli. Kwa nini wewe umelewa?
wala hutaniona nimelewa.
Wewe umelewa. Mpe maiki huyo, mpe. Mohamed hajanywa huyo.
Huyo ameona.
Wewe ushaonja. Wewe ulivyopita tu harufu mpaka huku ikaja.
Mpe mfano, simame na mguu mmoja.
Simama na mguu mmoja hapo.
Dakika 5.
Aya, inua. Tutakuona tu.
Dakika 5.
Tutakuona tu.
Anatetemeka.
Anatetemeka. Hili kweli kafiri hili. Haya, nenda bwana, kaa chini bwana. Haya, wewe hujanywa kweli rafiki yangu, wewe hujanywa. La, rafiki yangu kweli. Alafu wewe Mkristo mzuri kweli rafiki yangu. Sasa nataka nikwambie hivi. Hapa hakuna anayekashifu. Hapa yanaongewa maneno ya Mungu. Mohamed, hebu ngoja msikilize huyu kijana anasemaje kuhusu hayo maneno uliyoyasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu somo, hebu mpatie mic rafiki yangu.
Naam.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Niko pamoja na wewe.
Amin. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Wilson
Wilson.
Baji.
Mr. Wilson. Kuna maneno yanapatikana ndani ya Biblia yanasema hivi: mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu mimi.
Naam.
Haya maneno nayaamini
Nakubaliana na wewe
ni maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu. Nakwambia mimi
Kupitia kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Nani kayasema?
Ni Mungu.
Mungu. Mungu aliposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba. Wajua hapa kuna kizungumkuti hapa. Kasema, umesema Mungu kayasema, sawa?
Nakusikia.
Sio Yesu?
Nimekwambia wote, awe Muislamu awe Kristo awe dini ngapi, tunaomba Mungu peke yake. Kuna mmoja shetani.
Hebu ngojea. Haya maneno mimi ndimi njia na kweli na uzima, ni Yesu kasema au ni Mungu kasema?
Mungu kasema.
Sio Yesu.
Yesu ni nani na Ibrahim ni nani?
Aha, mpe maiki.
14:6 Yohana.
Huyu mwalimu hata iko mbali kabisa. 14:6 Yohana.
Mimi nimemuelewa, ndo nataka nirudi kulia. Soma tu hiyo. Subiri, subiri kidogo. Subiri kidogo. Naam.
Yesu akamwambia.
Mpe maiki. Yesu akamwambia, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo hayo maneno yatakayosemwa hapo ni Yesu ndiye atakayesema, sawa?
Sawa kabisa.
Mpendelee.
Akamwambia,
Ndiyo. Safi.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Safi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe maiki tena. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa njia ya mimi. Sawa si sawa?
Sawa.
Yesu aliposema yeye ndiyo njia, alimaanisha nini? Je, alale tumkanyage au tufuate mafundisho yake?
Yeye ni kwamba tunafuata amri ya Mwenyezi Mungu kwamba lolote unalofanya mpaka umwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hapa kwa sababu ya madini tunamkashifu kwa njia tofauti.
Aha.
Hakuna miungu miwili.
Aha.
Mmoja.
Aya. Mungu wangapi umesema?
Hakuna miungu miwili, Mungu ni mmoja pekee.
Sawa kabisa. Kwa hivyo Mungu ni mmoja. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Sasa ukiona mtu, mpe maiki. Ukiona mtu anasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanakuwa wangapi?
Hiyo ni kwamba anaamini mwenyewe kutokana na ile lugha aliyofundishwa.
Wanakuwa wangapi?
Akiongea kwamba Mungu Mwana, Mungu sijui nani, mwisho anasema Mungu nisaidie.
Hebu sikiliza. Sasa hebu subiri kidogo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanakuwa wangapi?
Watatu hao.
Watatu, eh? Kwa hivyo na wewe umesema Mungu wangapi?
Mimi nimekwambia Mungu ni mmoja.
Takbir. Bas. Bas, Mungu ni mmoja huyo.
Mwalimu,
Mwalimu 5:11 wa Korinto wa kwanza.
tuone huruma hawa
5:11 wa Korinto wa kwanza.
katika binadamu. Tuone, inasema Wakorintho wa kwanza 5,
Atanipotezea muda, ataninusia foki. 5:11. Hebu sikilizeni Wakristo na Waislamu, sikilizeni ile andiko ninalolitoa 5:11. Alafu nirushe mic upande mwingine.
lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi
Ndiyo. Ehe. Biblia inasema usikae na mtu akiwa ni mzinzi
au mwenye kutamani
au mwenye kutamani
au mwenye kuabudu sanamu
au mwenye kuabudu sanamu, pia usikae naye.
au mtukanaji
Mwenye kutukana watu pia usikae naye.
au mlevi
Ama mlevi pia usikae naye. Ndio maana akajiondoa mwenyewe.
au mnyang'anyi.
Inatosha. Mtu kama huyo haifai kukaa naye, inakuwa mtihani, inakuwa usumbufu.
Mtu kama huyo usikubali hata kula naye.
Naam. Hata kula naye pia haifai. Inatosha mwalimu, na kajiondoa mwenyewe tu hapo. Maana maneno anayoelewa la yadri wala yadri annahu la yadri. Mpatie mic Eugene, anataka mic.
Tuone huruma hawa.
Eugene, wasemaje?
Na na swali.
Uliza.
Akaenda Nazareti pale alipolelewa, na kama ilivyokuwa desturi yake, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Yesu huyo.
Yesu huyo akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema na kuweka huru waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Naam. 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 Ndiyo. Safi. Ehe.
Andiko linasema Yesu aliingia katika msikiti Jumamosi na akasimama ili asome.
Ndiyo. Ehe.
Huu msikiti ambao Yesu aliingia unasoma chuo cha nabii Isaya.
Naam. Ujue Yesu hakuingia katika msikiti mmoja. Hapo tukubaliane kwanza. Eugene. Eugene.
Naam.
Yerusalemu hakukuwepo na msikiti mmoja, ilikuwa mingi. Sawa si sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo Yesu hakuingia katika msikiti mmoja peke yake. Sawa si sawa?
Basi.
Tuendelee.
Sasa huu msikiti ambao Yesu aliingia wa kwanza, msikiti wa kwanza wanasoma chuo cha nabii Isaya.
Ndiyo. Isaya, hamna tatizo.
Haya, andiko lingine linasema 2:9 Ufunuo, nitakupa wale walio sinagogi la Shetani wasemao kuwa ni Wayahudi hali si Wayahudi.
Naam.
Alafu andiko lingine ni hili, Suratul Tauba Aya ya 107.
Hebu subiri. Wajua hapo umetoa maandiko mawili na nilikuwa tunataka swali ama nataka uniulize swali nikujibu.
Nakuuliza swali.
Kabla hujaenda katika Suratu Tauba, umetoa 4:16 4 Luka, Yesu kaingia katika sinagogi, sawa kabisa, siku ya Sabato, kasoma chuo cha Nabii Isaya. Sikusikia swali. Ukaenda katika kitabu cha Ufunuo 3:9, nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
Ndio.
Tena unaenda katika Suratu Tauba. Mimi nataka swali, swali lako lipi?
Niruhusu, wewe ni mwalimu, niruhusu nisome hiyo aya alafu niulize swali langu.
Mimi nataka swali, nikitaka aya, nikitaka ushahidi nitakwambia hivi, toa ushahidi, nataka aya. Lakini mimi nataka swali, jenga swali tu.
Nasoma hiyo aya alafu nikuulize swali.
Mpe maiki, mpe maiki Mohamed.
Tunakubaliana? Tunakubaliana?
Mpe maiki.
Haya, swali ndio.
Mpe maiki. Mohamed, Ayubu 32:33.
Inasema
Anza, na angalia 33 32 Ayubu.
ikitazama huyu nipe mimi huyu. Nakuongea naye.
Utafoki.
Huyu mnipe.
Utafoki, maana ndo nimesimamishwa hapa.
Haina shida. Inasema Ayubu
Naam. 33 32.
35
33 32.
32.
Naam.
Ayubu
Mimi Eugene sina tatizo na wewe. Mimi haja yangu ni swali basi. Toa swali tu. Mimi nikitaka andiko nitakwambia toa ushahidi, wapi aya?
inasema 33 32.
Naam. 32.
Inasema hivi,
Nasemaje?
kama una neno la kusema
Asikiliza Eugene, kama wewe hapo umeketi una neno la kusema, nataka unijibu.
nijibu.
Endelea.
Nena, nena, kwani nataka kukuhesabia kuwa na haki.
Zungumza. Tena uzungumze. Hapo ulipoketi nataka mimi nikuhesabie kama wewe ni mtu wa haki. Endelea.
Kama sivyo, unisikilize mimi, nyamaza, nami nitakufunza hekima.
Kama una la kusema, unyamaze unisikilize mimi. Tena unyamaze, mimi nitakufunza. Mpe mic mwingine huyu. Mpe huyo huko. Ehe, habari ndugu. Unasemaje na wewe?
Sasa ongea na wewe na wewe. Jibu huyu kwanza.
Huyu hajauliza swali. Mimi nimetaka swali. Unalo swali?
Ndio.
Aya, uliza.
Siulizi kabla hujajibu.
Aya, mpe huyu. Mpe huyu. Aya, mpe wa mwisho.
Huyu alikuja kama uko buru.
Mpe wa mwisho. Mpe wa mwisho. Aya, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Kwa Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Jina lako?
Bado sijamaliza, tafadhali nipe nafasi. Nina maswali matatu.
Jina lako, jina.
Jina langu ni Daniel.
Daniel. Dini yako?
Dini yangu ni Mkristo.
Ni Mkristo. Swali lako.
Swali langu ni je, Waislamu, amani ya Bwana iwe nani? Swali langu ni hizi, ziko tatu,
Anza la kwanza.
na nataka tujibiane vizuri ili nitoke niki.
Safi kabisa, safi kabisa.
Swali la kwanza, tumekuwa tukijadiliana kila siku.
La kwanza.
Swali langu ni je, iwe Muislamu ama Mkristo anapokeaje hizi jina? Je, hutokea kwa kujifanya ama kwa imani?
Ndio umemaliza.
Hiyo ni swali la kwanza. Nataka ujibu hiyo niingie kwenye.
Aya, anauliza je, Muislamu anapokeaje jina kwa kujifanya ama kwa imani, si ndio hivyo eh?
Nauliza, Muislamu anakuwa Muislamu kwa kujifanya au kuamini?
Kwa imani.
So, Mkristo kwa imani.
Kwa imani. Kwa imani. Kwa Muislamu kwa imani.
Imani ni kwamba kuamini kitu yenye inatendeka lakini inatendeka
Ndio, na uone.
na uone.
Naam.
Ya kwanza ni kulingana na hiyo jibangu.
Naam.
Tumekuwa tunaulizana swali, je, Yesu ni Mungu? Je, Biblia gani sawa? Tunaamini Biblia kwanza kulingana na imani yenye ilikufanya uwe Muislamu na imani ilifanya niwe Mkristo.
Ya kwamba ndio.
Tuliamini ya kwamba Korani ni kitabu ya Waislamu. Kweli ama kweli sio kweli?
Si kweli.
Waislamu waamini Qur'an?
Tunaamini, lakini Qur'ani sicho kitabu cha Waislamu, bali Waislamu ndicho wanachokifuata.
Ndio nasema nataka unijibu.
Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Nimeuliza hivi.
Hebu sikiliza basi, mbona una haraka kusema?
Haya.
Qur'ani ni kitabu cha Mungu, kimeletwa kwa watu wote. Wanaofuata ni Waislamu, Wakristo wanakataa.
Ndio nimesema Waislamu ndio wanaoamini Qur'an ni kitabu ya Mungu.
Safi kabisa.
Sijaongea kwa Wakristo.
Safi kabisa.
Ndivyo.
Ndivyo.
Wakristo kwa kuamini kwao kuwa wao ni Wakristo wanaamini Biblia ni ya Mungu. Ndivyo ama sivyo?
Au Wakristo hao.
Ndio.
Naam.
Kwa hizi vitabu zote tunaambiwa ya kwamba Biblia imeandikwa na mikono ya binadamu. Ndivyo ama sivyo?
Ni kweli.
Tumeambia Qur'an imeshuka kama wahyi yenye imeteremshwa na Jibrili kwa Nabii Muhammad sijui.
Safi kabisa.
Lakini je, hadi tunapofika hapa, hii ni Biblia, hii ni Qur'an.
Aha. Sikilizeni swali.
Unanisikia?
Nakusikiza.
Hii nadhani mtu ameweka kompyuta akaandika.
Aha.
Hii pia akaweka kompyuta akaandika. Zote tuifuate kwa ajili ya imani.
Aha.
Lakini yote hakuna yenye Mungu ameandika hadi tunapata mkono wake tu.
Aha, nimemwelewa. Nimemwelewa. Mimi nimeelewa vizuri kabisa. Yaani anasema hivi, vile vile pale ni vitabu, typing tu, una type unaandika tu, watu wanaandika. Sawa kabisa. Hebu turudi nyuma. Umesema Biblia nyie wa Kristo mnaamini, sawa?
Ndio.
Ni cha nani?
Ni cha Mungu.
Na sisi Waislamu tunaamini Qur'an ni cha nani?
Cha Mungu.
Sasa mimi natoa ushahidi ndani ya Qur'an yangu kwamba Qur'an ni cha Mungu. Kisha wewe utoa ushahidi ndani ya Biblia yako ikiwa imeandikwa na watu, ikiwa haijaandikwa na watu, ikiwa imeandikwa na Mungu, ikiwa haijaandikwa na Mungu. I need a verse in the Bible. Nataka ushahidi ndani ya Biblia. Biblia ni kitabu cha Mungu. Mpe maiki. 14:1 Qur'an. Naanza mimi. Naanza mimi.
Kiamua nipo unanipa.
Mimi naanza.
14 Qur'an inasema bismillahirrahmanirrahim.
1. Naam.
Inasema hivi. Hivi. 14:1 hiyo.
Naam.
Inasema
Naam.
Alif Alif Lam Ra.
Naam.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza
Naam. Unaona, ili watoe watu, sio ili watoe Waislamu, ili watoe watu katika giza
wapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wao, wafikishe katika yule.
Aya, mpe maiki. Mpe maiki. Mimi nimetoa ushahidi kwamba hichi kitabu Qur'ani kimeteremshwa kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote, kiwatoe watu katika giza, kiwapeleke katika nuru. Sasa wewe toa kama hiyo ndani ya Biblia.
Okay, umetetea kama Muislamu, wacha nitetee kama Mkristo.
Aya.
Yohana 3:6.
Aya, mpe.
Lakini singependa kuzisoma.
Lakini kotini, we mpeana maiki, lakini kotini malalamishi kule kwingine. Hapa ni maandiko
Anasema imeandikwa na binadamu.
3:6 Yohana.
Yohana 3:6.
Naam.
Hakuna mkono wa Mungu. Inasema 3:6 inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Hebu ngojea, hebu subiri, subiri, subiri.
Kama Muislamu
Subiri, subiri, subiri. Danieli, subiri. Mimi sitaki, unajua tatizo langu moja, sitaki niulize kibakuli unipatie kikombe. Mimi tumezungumzia habari ya vitabu. Mimi sijakatalia, si umesema ya kwamba Qur'ani hiyo hapo na Biblia hiyo hapo imeandikwa na watu kwenye kompyuta. Mimi nimekataa?
hujakataa.
Sasa sijakataa, mimi nikajitetea na kitabu changu kwamba hao watu walioandika wameandika hivi, Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Sasa wewe pia japo kimeandikwa na watu, toa katika Biblia kwamba Biblia kitabu cha Mungu, maelezo sitaki.
Kwani wewe nimesoma nini? Si nimesoma Biblia.
Sasa imesemaje?
Ndio wakati ulisoma Qur'ani yako ulieleza kama Muislamu kulingana Muamini yako.
Andiko na andiko.
Sasa mimi hata nitoa hiyo ni andiko nimetoa kwa Biblia. Kama Mkristo yenye nifanye niamini niwe Mkristo. Wacha nikupee kwa mimi nimesoma.
Aya fafanua.
Imeniambia. Inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho.
Ehe. Safi.
Mimi wakati Biblia iliandikwa sikukuwa, lakini ya kwamba iliandikwa na roho, vile naamini Korani ilishushwa na roho, ni hivi pia.
We sijasikia hiyo mpya. Umesema Biblia imeandikwa na nani? Chukua maiki.
Wenye waliandika waliongozwa na roho,
Kwa hivyo walioandika, mpe maiki Mohamed. Kwa hivyo walioandika Biblia waliongozwa na nini?
na roho hawajakosea.
Wanakosea. Mpe 22:8-9 Ufunuo.
22:8-9 Ufunuo.
Naam.
Nami Yohana
Sasa sikiliza, wale walioandika waliongozwa na Roho wanaandika hivi, nami Yohana.
mimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Safi. Zima simu. Naam.
nilianguka mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Sikiliza hilo andiko.
Naye akaniambia,
Kumbuka hao wameongozwa na Roho Mtakatifu wakaandika sasa. Na akaniambia nini?
angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hii.
Safi. Safi. Mpe maiki. Wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki kipi? Jibu kwenye maiki, jibu na maiki. Kipi?
Biblia, wamsujudie Mungu.
Mpe maliza. Mpe maiki. Wanaoshika Biblia wanamsujudia nani?
Mungu.
Kati ya Waislamu na Wakristo nani wenye kumsujudia Mungu?
Kila mtu anasujudu kulingana na imani yake.
We unasujudu?
Vile Waislamu wana imani yao kusujudu, mimi
Wewe Danieli, we Mkristo, we unasujudu?
sitaki niambie vile Waislamu
Wewe
kulingana na imani yangu ya Ukristo ninasujudu
unasujudu usujudu? Vipi?
kulingana na imani yangu ya Ukristo.
Tuonyeshe vipi? Sijakuita.
Nikiwa kwa magoti
Vipi? Tuonyeshe.
siwezi fanya mimi kwa Kristo hakuna kufanya.
Mpe, hawezi fanya. Muhammad 38:3 Ayubu hawezi fanya. Hawezi fanya 38:3 Ayubu.
Jifunge viuno, jifunge viuno kama mwanamume,
Naam. Biblia inasema jifunge viuno ukiwa wewe ni mwanamume. Endelea.
maana nitakuuliza neno nawe unijibu.
Ndiyo. Mwanamume anapoulizwa anajibu. Mimi nataka kujua leo wewe ni mwanamume ama nani? Mpe maiki.
Kwani nimenyamaza ukiniuliza swali?
Unasujudu? Unasujudu ama usujudu?
Nimenyamaza ukiniuliza swali. Nimefunga viuno.
Umesema unasujudu vipi?
Nimekuambia kulingana na imani yangu.
Vipi?
Siwezi kukueleza.
Takbir shakuwa. Wewe unafanya mchezo na mimi? Mimi nilikuwa nakula Muhammad kutoka 34:8 namuonyesha.
Muonyeshe
Kutoka 34:8.
kama unafanya Biblia hiyo.
Wewe unafanya mchezo. 38, sikiliza, angalia mimi nakuonyesha hapa. Hapa hapa. Nimelamba suti na namuonyesha. Ah, naenda foki. Sio soma hiyo.
Musa akafanya karaka.
Sasa Musa akafanya karaka hivi, ngoja niangalie mahali pasafi maana do. Akafanya karaka hivi akarukuu,
Anakuuliza, unajua karaka huyu?
We endelee Muhammad ajui huyo.
Musa akafanya karaka,
Naam. Safi, Musa akarukuu namna hii, endelea.
akainamisha kichwa chake hadi nchi, akasujudu.
Takbir.
Umefanya vya maana,
Very good. Sasa je, Wakristo, sikiliza swali. Wakristo wanafanya hivi? Sema ndio.
umefanya Waislamu wanafanya, lakini
Wakristo, we Danieli, hebu subiri, subiri.
nafasi
Wakristo wanafanya hivi?
hawafanyi.
Takbir, mpe maiki. Mpe maiki Mohamed, mpe maiki.
Wanasujudu lakini miraa hawafanyi.
Mpe maiki.
Tofauti.
Jazba hilo nyo. Wafanya mchezo, toboke kwangu mie we. Eti mira, si nyinyi ndo mnapanda kule, alafu hamna hela, badili muuze kule mnakuja mnatuzia sisi wenye hela. We vipi? Wafanya mchezo we. Waislamu kunja ngumi. Kunja, kavaa kinyasa pale anapiga kelele. Kunja ngumi. Kohoa kidogo. Takbir. Ankosa maswali eti asingizia miraa. We, hebu subiri kidogo. Mohamed.
Baba ya Muislamu.
Wallahi Waislamu raha. Wallahi Muislamu.
Wabomoa baa zote wewe.
Subiri kidogo. Wallahi Waislamu, kuzaliwa Muislamu raha sana. Yatosha siku moja Uswali raka mbili kumshukuru Allah. Angalia kazi. Yaani ameenda mpaka mwisho ameshindwa. Sasa anasingizia miraa. Wewe miraa. Anasingizia miraa. Anashindwa na upishi, anasingizia moshi. Wewe vipi wewe? Unachukua mgonjwa anampeleka mochari. Anajitia mjanja wa chura wa kurukaruka bila bukta na mechi hana. Tulia hapo. Afanya mchezo, alikuwa nijui mie. Mimi ndio profesa mdogo wa DD hapa. Huyu headmaster ama principal, mimi mwalimu tu. Naja tu hivi. Sasa miraa imefuatwa nini? Sasa miraa na kanisa wapi ni wapi na wapi? Anasema miraa Mohamed amechokoza nyuki 2:12 Ufunuo. Nitampa maiki zaidi.
Chokoza nyuki ule asali.
Ona zungumza miraa. Miraa mnapanda nyie kule. Hamuna badala muuziane wenyewe kwa wenyewe, hamna hela, mnatuzia sisi wenye hela. Nyie vipi? Tutaweka roadblock pale, hamna kuleta miraa huko. Tulie na kinyasa. Soma hiyo 2:12 Ufunuo.
Tuishi kula miraa Uislamu.
Wallahi Waislamu. Subiri kidogo Mohamed, hiyo inaeleweka. Mohamed, hiyo inaeleweka. Tatizo lake kaleta jazba.
Ajabu ya kanisa
Sasa subiri kidogo Mohamed. Yaani nasema hivi, kimaandiko wa Kristo hatuwezi. Lakini kelele hatuwezi. Kelele rafiki yangu sikuwezi, kwa fujo tu, lakini kimaandiko hamtuwezi, na nyimbo pia hatuwezi. Unaona bwana, lakini kimaandiko kusoma tu kimaandiko hapa alhamdulillah. Hiyo tumeisoma hichi kichwa hichi. Huku nimehifadhi Qur'ani, huku Biblia, hapa katikati Manchester, Arsenal, mbio, karate, kila kitu niko sawa hapa. We kama uamini, njoo nichokoze usiku undarebega hivi pa, takurushia jiteke tu hivi. Na nikiona sikuwezi pia mbio vichochoro vya Bamburi hapa unishiki na vijua vyote. Fanya mchezo wewe. Uislamu raha kabisa. Uislamu afikiri ataka ukae tu hivi basi inshallah tatia Fatiha huko nateuka. La, ukimsikia Mtume Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa anaweza enda karate na watu 10. Usifikiri kawa na kashata bwana, kawa chungu. Hamna kitu kama hicho. Mtume alikuwa ni mtume.
kwa nganga.
Alikuwa ngangari, ndio Muislamu atakana we hivyo. Wallahi sisi Waislamu kusimama hapa kupambana na watu kama hawa, yani wallahi tumejiamini kabisa. Kabisa kabisa. Kazi ngumu hii, ngumu kabisa. Wallahi wesa, ingelikuwa ni nyimbo hapa tusingewaweza. Macho macho ya Bwana ni makali sana, macho macho ya Bwana ni makali. Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, lakini hayo yote Mungu anaona. Nauliza macho macho ya nani ni makali sana, macho macho ya wale ma 52 saa 6 ukiweka koti alianguki. Ndio unaona baadhi ya makrusade mchungaji mitambo imekolea, anatia mkono mfukoni, utadhani anataka kutoa kitambaa, kumbe anapoza mtambo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, Bwana Yesu asifiwe sana, hallelujah. Riba saiki riba boshala, shamba la mananasi riko batisonki la baboshala. Ni wewe vipi?
Anazuia
Hii ndio anazuia zuia tu. Waislamu, hii ndio ibada hii. Wallahi si ibada hii, sio ibada, sio ibada, wallahi sio ibada. Jamaa anashika Biblia, shele, leta Biblia, leta Biblia hii. Wallahi mimi naonyesheni leo. Sasa wewe ukichukia chukia Biblia hapa, alafu ndio ibada hii. Papa, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa nguvu zako. Ulisema utaleta papa. Leo tuko mbele yako papa. Nakwambia leta papa. Unamlazimisha Mungu mlelewana akupe. Mungu aendewe hivyo. Wallahi Mungu aendewe hivyo. Wallahi Mungu aendewe hivyo. Kama hamuamini, nenda kwa ofisi ya OCS ama mbunge, mwambie wewe OCS ulituahidi utatupa kazi, tupe kazi. Atakufukuza, ndio utajua kwa nini kuku atoki jasho. Ndio utajua atakufukuza.
waende kwa chini.
Wallahi.
Kitambulisho. Bana sina kitambulisho.
Sina kitambulisho, nipe atakufukuza. Mwanzo atakutolea bunduki. Anamwambia unajua hii. Haja chifu. Weka mjombangu tu. Abadilisha mada, hamna cha mada hapo.
Alafu mwalimu akifika kwa mke wake aongee hivyo.
Naam. Aongee hivyo.
Hebu nipe chai.
Nipe chai. Wala pasta yoyote akienda dukani amwambie mwenye duka, wewe mwenye duka, nipimie mandazi, nipimie mchele. Na hakuna. Hii ni sauti ya kijanja.
Ya kanisa.
Sauti ya kanisa ya kijanja hii. Nye vipi?
Harakati kanisani.
Nye vipi? Una swali gani? Unazungumza wewe umeishi, unajua tatizo lako. Mimi ningekupa mic, lakini tatizo lako umeshindwa kujibu huku unakimbilia miraa.
We vipi wewe?
Naona kanisa laangukia pua.
Hebu
Pata mema. Kikiwa kibaya basi wewe umechangia, unakuwa responsible siku ya kiyama. Wote wale kina Feruzi, wote wale kina mzee Yusufu, wanajuzu wale, msifione vyole wale kina Khadija Kopa wale, sijui kina nani, kina Mwantunu, sijui waimba taarabu wote mnayewajua wote wana vitu katika vichwa vyao na madrasa wamekaa. Lakini angalia sasa hivi mambo anayoyafanya, wallahi hatari sana. Baridi baridi, we imba tu baridi baridi, imba wallahi. Tena Waislamu, huu ndio muda wa kutoa huu. Ukinipa mimi, ukimpa Ibrahimu, ukimpa Muhammad, tukatia gari kwenye mafuta, tukaenda kuhubiri bara, mtu mmoja tu akaingia, wallahi malipo yako makubwa siku ya Kiyama. Wallahi ilikuwa sio sisi watu wa kukaa tunakuombeni nyinyi kwa utajiri wa Mombasa. Wallahi wabillahi, wallahi kuna watu wana pesa sasa hivi. Wakati namtayarisha shehe aje kumalizia, maana saa 12 kamili utakwenda mpaka saa 12:30. Nakwambieni Mombasa kuna watu wana pesa. Kitanda kinaagizwa kutoka Guangzhou, kinakuja kiko kamili kabisa. Yaani mtu analala kutokana anavyokiseti, yani anavyokibonyeza ndio anavyolala. Kinalala kinambembeleza kitanda. Nyumba iko Nyali, iko beach, maji yanapiga kwenye ukuta wake, hana habari na dini. Kitanda kina, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitanda alichokilalia unakijua we? Magome ya mnazi. Mnazi unaujua? Yale magome ndio amelalia Rasulullah. Dunia si lolote, si chochote, ni vitu vya kupita. Na Mtume anasema umri wa kufa sisi ni miaka 60. Fanya utakavyofanya, utaishi sana 65, 70. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuwasaidia vijana. Namshukuru kijana Ibrahimu huyu, kaanza kuhubiri bado mdogo huyu. Huyu amesoma na anaweza kutunga nyimbo huyu, na ana mambo mengi, lakini kaambia mdogo wangu, acha tufanye kazi ya Allah, malipo siku ya Kiyama. Tutalala njaa, tutadharauliwa, wakiingia watu watatu, sisi tunajua Allah hawezi kudhulumu. Allah hana mpango wa kumdhulumu mtu. Malipo yetu tutayakuta siku ya Kiyama. Na nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu nyinyi, wallahi sasa hivi ni wakati wa kutoa mali zenu katika kunusuru dini ya Allah. Dalili zote za Kiyama Mtume kishasema, mitoto ikianza kuheshimu wazazi, dalili ya Kiyama. Wanawake kwenda uchi, dalili ya Kiyama. Mtume kasema wanawake kuweka minywele juu ya kichwa, dalili Kiyama. Zinaa ikitawala, dalili ya Kiyama. Kaumu Luti ikishamiri, dalili ya Kiyama. Nataka nikuulizeni, yapo hayapo? Na kuulizeni nyie kina baba, yapo hayapo? Kuna watu wanafanya midhambi hapa sasa hivi, hata umma wa zamani hawakufanya. Zamani wanaume kwa wanaume walikuwa wanaendeana, hawaoani. Sasa hivi ulimwengu wa sasa, mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa. Ina maana umma huu tunamuasi Mungu kuliko umma zilizopita. Kitachonusuru sisi ni haya maneno tunayasema, watu wakatanabahi wakayafanyia kazi. We umetoa pesa zako na we unapata thawabu. Sasa hivi tunaingia kwa Ustadhi Ibrahim. Naomba tutulie. Na wewe uliyevaa pensi wewe, na wewe uliovaa pensi wewe, tunakuombea dua wewe uingie kwenye dini ya Allah. Alafu kwanza wewe nikikuona una shepu nzuri, una afya nzuri, wewe kwenda kuimbishwa na mwanamke, wewe uone aibu? Hebu mpe. Ni damu ya nani? Hebu umwekee hapo. Damu ya nani?
Sawa sawa.
Haya, mpe. Unasema we ni damu ya nani?
Nimevaa pensi
Hebu mpe. We ni damu ya nani?
Mimi hii hapa ni damu ya Yesu.
Ni damu ya nani? Umeona? Haya Ibrahim, angalia baba lile limeenda shule, limemaliza form 4, linasema lenye damu ya Yesu. Haya, nakuulizeni Waislamu, si balai eti mimi ni damu ya Yesu. Haya, damu ya Yesu, lete swali.
Swali langu ni hii, kulingana na sera ama masomo ya sera kutoka Mtume Adam alayhi salam hadi tufike mwisho wa mtume, vile wanasema kuwa kulingana na imani ya Waislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Naam.
Okay, kulingana wakati hao wote, ikiwa mtu alitumwa kwa umma, kila mtume alikuwa na umma wake,
Sawa kaka.
na tunapata ya kwamba kwa hao sitaenda kwa hao 25, watume 25 hao, naguza wawili.
Sawa. Naam.
Tutaangalia umma ya Isa bin Maryam
Alayhi salam.
na umma wa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Yote hayo ukiangalia hao wakati wowote, ukianza na Isa bin Maryam, tunapata ya kwamba wakati kuzaliwa kwake malaika Jibril alayhi salam anatumiwa, ishara ya kwamba Mungu anaonyesha ya kwamba vitu zake hufanywa na roho.
Naam.
Tukikuja kwa wakati wa nabii ama Mtume Muhammad, sawa, sijui
Sema tu hata subhana wa ta'ala.
yote hayo,
Sallallahu alayhi wasallam.
yote hayo tunapata ya kwamba wakati haya inatoka na inakuja Mtume Muhammad, ni yule yule Jibril alayhi salam anatumiwa.
Naam.
Na kwa yote unapata ya kwamba ujumbe wa hao, ukichukua Isa bin Maryam, ujumbe aliyeleta yenye inaitwa Injili ilikuwa ya kwamba watu waepuke na dhambi. Tukikuja kwa umma ya Mtume Muhammad, tunapata ya kwamba mtume anakuja na ujumbe ya kwamba watu waepuke na dhambi na waimishe ama wasimamishe dini ya Uislamu yenye amani.
Sawa.
Walipata?
Vizuri.
Nakumbuka hata wakati nimesoma kuna mtume, wakati mtume alikuwa na wasahaba wake, na mtu mmoja akatokea akaanza kukojoa mbele ya msikiti, lakini mtume hakuichunguza.
Ni kweli. Hadithi sahihi hiyo ni kweli.
Mbona sasa hivi Waislamu wa sahihi hawaelekezi Waislamu wenzao kwa ile imani ya ile utakatifu? Sasa hivi ni kuangalia kwamba Wakristo wakafiri wote wameingiza, wamekuwa kwa imani ya Waislamu bila kuangalia ile kitu ama ujumbe yenye Mungu alituma nayo watume wake.
Swali lako nini? Swali lako nini?
Swali langu ni hii:
Ehe.
je, kati ya nafsi na hii nyama hii gani karibu ufalme wa Mungu?
Anasema nini huyo?
Kati ya nafsi na mwili upi utarithi ufalme wa Mungu?
Haya Ibrahimu.
Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wahdahu anta alwahid wa nasaha Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura waja'alta an-nara barda wa salama ala Ibrahim wa alqaita qamisa Yusuf ala wajhi Yaquba بأنه كان عبدا صبورا وأسرت مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika imani, ndugu yetu alianza na maelezo. Kwa bahati mbaya maelezo aliyoyatoa ni mengine na swali akajenga nje ya maelezo. Swali limekuja, mimi nilijua swali lake litaendana na maelezo aliyoyatoa, ila yeye akatoa maelezo mengine alafu akajenga swali lingine. Hii imenifundisha nini? Imenifundisha ameshindwa kuwa fundi wa kujenga swali. Swali aliloliuliza hakukusudia kuuliza hilo. Swali lake lilikuwa lingine, Ila ameshindwa kulijenga. Kwa nini? Ametoa maelezo kwamba Mtume Muhammad ameonesha namna alivyokuwa na tabia nzuri. Kwanza ninakupongeza kwa kumtambua Mtume kama alikuwa mvumilivu, kwa kumtambua Mtume kama alikuwa na tabia nzuri, kwa kumtambua Mtume kwamba ana mafundisho yanayofaa kufuata na ulimwengu wa sasa. Hili kwanza ninakupongeza. Baada ya hapo akauliza swali, akataka kushangaa, mbona sisi labda tunahubiri Wakristo makafiri, Waislamu hivi, hatuwaambii watu juu ya swala kama lile la tabia njema la Mtume? Hapa si ulijaribu kuuliza? Mpe maiki, mpe maiki.
Okay.
Hapa si uliuliza hapa?
Swali gani hilo?
Hapa swala hili si ulilitaja katika maelezo yako kwamba sisi tunasema Wakristo makafiri huku hivi, lakini mbona hatuelekezi watu namna Mtume alivyokuwa, katika jolewa mbele kafanya nini? Watu walikuwa na subira, alikuwa mvumilivu. Si umeuliza kitu kama hichi?
Okay, kulingana na maelezo nimefupisha nikauliza kulingana na hao mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa yote alikuwa anaelekeza watu mbinguni.
Naam. Sawa sawa.
Ama
Nimekuelewa vizuri. Kwenye swali nitakuja, subiri kidogo. Kwenye swali lako nakuja, lakini nitaka nianzie hapa. Kwanza, neno kafiri usilielewe vibaya. Hii ni sehemu ya kwanza. Kafiri ni mpingaji tu. Na mimi naamini Wakristo mnapinga Uislamu, na ndio maana sio Waislamu. Kupinga maana yake ni kutokukubali kitu. Unapokikataa kitu maana yake umekipinga. Kwa kuwa nyinyi mmeukataa Uislamu maana yake mmeupinga, hata kama hautasema kwamba mimi ninapinga. Ukikataa tu kwamba mimi sikubali kuwa Muislamu, maana yake tayari wewe ni mpingaji. Katika lugha ya Kiarabu unaitwa kafiri. Usielewe vibaya hilo neno. Lakini baada ya hapo Mungu pia ameeleza hilo neno kwa sehemu mbalimbali sana ndani ya Qur'an kwa nia njema tu. Na sisi tunazungumza kwa nia njema. Lakini sisi tunapokuwa hapa uwanjani, jukumu letu si kuwafundisha watu Uislamu. Nisikilize, jukumu letu si kuwafundisha watu swala, si kuwafundisha watu zaka, si kuwafundisha watu kufunga. Sio kazi iliyotuleta uwanjani. Ila jukumu letu lililotuleta uwanjani ni kuwahubiria wasiokuwa Waislamu wauone uzuri wa Uislamu ili wawe Waislamu. Wakishakuwa Waislamu wanaenda msikitini. Wakienda msikitini watakutana na shekhe, wakienda madrasa watakutana na ustadhi wa madrasa, ataanza kuwafundisha Uislamu. Uislamu ukoje, unatakiwa ufunge vipi, uswali vipi, sira ya Mtume, Mtume alikuwa na tabia gani, alikuwa anafanyaje. Kwa hiyo hii ni wizara ya mambo ya nje, inashughulikia mambo ya nje. Wizara ya mambo ya ndani ukisilimu tu na kuchukua na kupeleka wizara ya mambo ya ndani, inakushughulikia kwa mambo ya ndani. Hiyo kwanza usiwi na wasiwasi. Swali lako sasa, kati ya nafsi na mwili ni kitu gani kinachokwenda mbinguni? Kinachoenda mbinguni ni nafsi pamoja na mwili, vyote vyote vinaenda kwenye uzima wa milele. Ushahidi, mpe maiki huyo. Luka 13:25.
13:25.
Naam.
Luka inasema 13:25 Luka.
Aha.
Inasema
Twende.
wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "Ee Bwana, tufungulie."
Aha. Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Mpe maiki. Huyo mwenye nyumba atakapokuwa ameufunga mlango, ni maisha ya mbinguni, maisha ya duniani?
Okay, inalingana wakati gani kwanza?
Swali langu tujibu. Hayo maandiko yanayosema hapo kwenye Biblia kwamba wakati mwenye nyumba atakapofunga mlango, nanyi mtakuwa mmekaa nje mkibisha hodi, tufungulie. Wakati huu unaoelezwa hapa ni wakati wa maisha ya duniani au maisha ya mbinguni?
Ya mbinguni.
Mpendelee. Naam.
Mkisema, "Ee Bwana, tufungulie," yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Naam.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, na wewe ulifundisha katika njia zetu.
Mpe maiki. Hao wanaosema ni watu au ni nani?
Hao ni watu.
Hawa watu wana mwili, wana miguu, wana mikono, ama watakuwa hawana mwili au watakuwa hawana mikono, au watakuwa hawana miguu, au watakuwa hawana mdomo? Hao watakuwa ni watu waliokamilika kila kitu.
Ni watu kwa hali ya nafsi.
Eh?
Ni watu kwa hali ya nafsi.
Watakuwa hawana miguu eh?
Watakuwa na mguu lakini
Ngoja kwanza. Watakuwa hawana miguu, watakuwa na mikono, watakuwa na tumbo, watakuwa na kichwa, watakuwa na mdomo.
watakuwa nao, watakuwa nao, watakuwa nao, watakuwa nao, Yote hayo.
Ukiviunganisha vyote vinaitwa mwili ya vitu mwili.
Ni mwili.
Kwa hiyo mwili ndani yake kuna nafsi, hakuna nafsi?
Kuna nafsi.
Kwa hiyo hawa watu mbinguni wana nafsi na nini?
Ni nafsi na mwili.
Kwa hiyo sakule mbinguni tutakapokuwa tutakuwa na nafsi na tutakuwa na mwili. Na ndiyo maana maandiko yanasema hivi, mpe maiki. Endelea. Tatizo lako ni moja tu. Mwili wa mbinguni ni mwili kama hivi hivi na mikono hivi hivi, lakini Mungu atatupa miili mingine kivipi? Ndio maana kwenye Uislamu hata mzee akifa yaumul qiyama, Bwana Mtume amesema wote tutafufuliwa tukiwa katika umri unaofanana. Maana yake hata kama ngozi yako ilikuwa shajikunja, ushakuwa mzee unatembelea fimbo, ukifufuliwa siku ya kiyama unakuwa na umri unaofanana. Tena Mtume alisema ni umri wa Nabii Musa, wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, bi maana umri wakati ya miaka 30 ndio watu ambao watakuwa nao siku hiyo. Kwa hiyo watu tutakuwa na mili, tutakuwa na mikono, na ndio maana ukisoma Biblia inasema tutapewa mili mipya, miguu mipya, mikono mipya, pua jipya. Kwa hiyo tutakuwa na mwili, tutakuwa na nafsi. Angalia ushahidi wa haya maneno. Endelea.
Iko katika Wakorintho wa kwanza.
Acha huko.
Inasema,
kandamiza hapo hapa, anamaliza kesi.
Naye akasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Naam. Naam.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Anampa makaratasi. Huyu ana akili, hawezi kupotezwa na wewe.
Huyu
Wewe mwenyewe Biblia huijui, kila siku watu wanakujua hapa. Jana umeshindwa kabisa hapa. Endelea.
tena mzuri kweli, na maswali mazuri.
Huyu anauliza maswali kidogo hata ya kielimu. Unaona kidogo kuna swali hapa. Endelea.
Ndipo kutakapokuwapo na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isahaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Naam.
Na watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini,
Simama kidogo hapo. Sehemu ya kwanza tunaambiwa watu watakuwa wameketi chakulani. Manabii wote watakuwa wameketi chakulani. Hao manabii watakuwa wameketi chakulani, watakuwa wanakula hawali. Mpe maiki.
watakuwa wanakula,
Sasa watakapokuwa wanakula, watakula kutumia mdomo na mikono, watakuwa wanakula kutumia nafsi peke yake
watakula kimwili
kimwili. Kwa hiyo kumbe kule mbinguni watu watakuwa na mwili na nini?
na nafsi.
Ndio majibu yangu sasa, kwa sababu swali lako uliuliza kitakachokwenda mbinguni ni nafsi au ni mwili. Kwa hiyo vitakwenda mbinguni nafsi pamoja na mwili.
Okay, kulingana na hoja yenye umejenga kutokana na maneno yaliyoongelewa na Mtume Muhammad, anasema ya kwamba kila mtu atafa siku ya kufufuka, kama alikuwa mzee, watakuja wawe wa amri mmoja. Inamaanisha kuna kitu itabadilishwa. Mbona kama nimekufa nikiwa mzee, nisiamuke nikiwa mzee?
Naam.
Mbona nikifa nikiwa kijana, nisiamuke niwe kijana?
Aha.
Mwalimu, nakuomba kwa hisani unipatie nikusomee Biblia kidogo tu.
Naam. Sasa nataka nikupe unisomee Biblia, lakini pia mkononi mwangu na hivi vitambaa hivi. Hivi vitambaa nimekuja navyo makusudi. Bahati mbaya nimepata vya rangi hii. Kule kanisani ushawahi kuwaona watu wana vitambaa vyeupe?
Nimeona
Umeona eh? Sasa unajua vile vitambaa huwa ni vya nini?
ya ni kupanguza jasho, panguza makamasi.
Aha. Kwa hiyo wale kanisa zima wanapopewa vile vitambaa vyeupe ni kwa ajili ya kupangisha jasho na nini?
Na makamasi.
Leo nikitaka mimi nikuoneshe zaidi vile vitambaa kule kanisani kwamba kazi yake sio kupangusha jasho na makamasi. Kazi yake ni yale maneno ya Yesu aliyoyasema katika Mathayo 24:24. Mpe akusomee Mathayo 24:24.
Watatokea makristo wa uongo,
Bwana Yesu alikuwa anajua. Sikiliza, nitakupa usome andiko lako, lakini nataka nikwambie kazi ya vile vitambaa. Ndio maana mimi nimekuja hapa. Hata Bwana Yesu alikuwa anasema hivi, nasema nao kwa mifano, kwa maana wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Neno la nabii Isaya limetimia kwao likisema, kutazama mtatazama lakini hamtaona, kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Watu hawa wamekuwa na mioyo migumu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano, na ndio maana mimi leo nataka nizungumze kwa mifano kwa utabiri wa Yesu namna ulivyotimia. Bwana Yesu alisema maneno haya. Maneno haya ukisoma katika kitabu cha Itifaki ya Biblia, haya maneno Yesu aliyasema mwaka wa 31. Soma Itifaki ya Biblia, mwaka wa 31 ndio Yesu anasema maneno haya, anatabiri mambo yanayokuja kutokea karne ya 21, mambo ambayo yamekwisha kutokea. Ndio maana leo nataka niseme kwa vitendo. Haya, endelea hapo baba.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
hapa kwenu Kenya, kila ukiamka asubuhi, kama leo Jumapili, kila TV unasikia tu Yesu anaponya, njoo hapa uponye, hebu weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye pua lako, leo utapona. Haya baba, nakwambia Bwana Yesu mwenye nguvu, mwenye uweza, waponeshe hawa, tuma hela kwenye M-Pesa. Anamalizia hapo yani. Lakini ukiona hivyo unaanza kujifunza kwa Yesu. Sisi wasomaji wa maandiko tunajaribu kumsoma Yesu. Tukimsoma Yesu, tukiangalia na hao manabii, tunaona ni vitu viwili tofauti. Mafundisho ya Yesu mengine, mafundisho ya hao manabii mengine, tunachanganyikiwa. Lakini hao manabii Yesu anasema watafanya ishara kubwa na maajabu, kwamba hao manabii hawataishia hapo hapo, watafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa nini? Endelea sasa.
Hao manabii wa uongo, ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza hata yamkini hata walio wateule.
Naam. Aha. Sasa hizo ishara kubwa na maajabu Bwana Yesu anasema watazifanya ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Wateule ni wale ambao wamechaguliwa na Mungu, wako kwa Mungu, lakini hao wateule watapotezwa na ishara kubwa na maajabu yatakayofanywa na manabii wa uongo. Ndio maana leo unaona watu wana vitambaa, na mimi leo mkononi mwangu nina vitambaa. Nataka nikuoneshe kazi ya vitambaa, kwamba hivi vitambaa vinafanya kazi gani. Hivi vitambaa ni kweli ni kwa ajili ya kufuta jasho? Ni kweli kwa ajili ya kutoa kamasi? Ni kweli ndo kazi yake? Ama hivi vitambaa vina kazi nyingine zaidi ambayo inafanywa kwa ajili ya kuwapoteza wateule? Ndio maana leo tuko Bamburi hapa, tunaweka mambo wazi ili wewe kama ni mteule upate kujua ukweli wa Mungu, na ukishajua ukweli wa Mungu usiweze kudanganywa na kupotezwa. Ndio lengo na makusudio. Takupa usome andiko lako. Hivi vitambaa watu wakishapewa, unaona watu wanalipuka, watu wanadondoka wene mashetani, wanatolewa mashetani. Unashangaa mbona mashetani yanatolewa? Da. Muhammad,
Naam, naam.
nachanganyikiwa kidogo.
Na nini tena?
Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa nachoka kidogo, lakini kuswali ni lazima na hakuna hiari katika hilo. Hakuna hiari katika hilo, ndio maana. Lakini niseme tu kitu kimoja. Hivi vitambaa lengo langu nitaka nivigawe. Na ndugu mpendwa pale katika Bwana Nilikuwa nataka nivigawe vitambaa kwa kina baba na kina mama, alafu utaona na wao wanajipepea kama kanisani. Alafu utaona baada ya kujipepea hivi vitambaa, utaona nini kinatokea hapa, utaona mambo yanayotokea hapa. Ndio nitaka nikuoneshe kwa vitendo, alafu uone namna watu wanavyojipepea hivi vitambaa na namna wanavyotoka mapepo kwa kujipepea hivi vitambaa. Alafu ningewaeleza watu kwamba hivi vitambaa vinafanywa nini mpaka watu wanafanya miujiza ya uongo kwa ajili ya kuwapoteza wateule. Lakini kwa kuwa tena nimesikia adhana, tena sio adhana, nasikia suratul Fatiha, maana yake watu wanaswali na ni wajibu wetu kuswali na hatuna namna katika hilo. Mimi niseme kitu kimoja, Sheikh Mazinge, kesho mimi sitarudi mjini, nakuja nikiwa kamili. Yaani tukimaliza tiba pale saa 7 sirudi mjini, nitaendelea kuwepo hapa ili tupate fursa. Haya mambo siku zinakwisha, maana yake tunaweza tukatoka hapa hatujaweka wazi haya mambo, hatujaonesha mkanda wa vodoe hapa, hatujaonesha pete hapa, hatujaonesha baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyaoneshe hapa yanayotumiwa na manabii wa uongo kanisani kwa kuwapoteza wateule wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikuombeni kitu kimoja, na nimuombe kaka pale, wewe unaonekana ni mtu wa kujifunza sana, na Mungu akubariki kwa kupenda kujifunza, kwa maana ubishi hauna faida. Lengo na makusudio, ukitaka kujifunza utanufaika. Msikilize yeyote, hata kama umwamini, unaweza ukapata faida, lakini ukiwa na misimamo ya ubishi hauwezi kupata faida. Namaliza kwa kusema mimi juzi nilikwenda kwenye crusade moja kabla hatujaanza mkutano hapa Sheikh Mazinge. Ile crusade nilimkuta mtumishi mmoja anazungumza. Alizungumza mfano mmoja mzuri sana. Mkutano wa Kikristo mimi huwa napenda kuwasikiliza nini wanaongea. Alizungumza mfano mmoja mzuri sana, na ule mfano aliotoa sina muda wa kuelezea, ila kesho nitauelezea. Ndio maana nataka niseme, nataka uwe makini ili ujifunze, uone vitambaa hivi vinafanya kazi gani, ili kesho kesho kutwa ukiona kwenye TV watu wamepewa vitambaa wanajipepea, usiseme vya kujifutia kamasi kama leo. Ujue kabisa vile vitambaa ni kwa ajili ya kufanya miujiza ya uongo. Ndio nataka leo na mimi nilikuwa na lengo niwagawie, uone miujiza inavyofanyika, alafu ujue miujiza feki ilivyo. Lakini sasa nikuahidi na nikuombe Mungu atupe uhai, mimi pamoja na wewe na hao wanaosikiliza leo hapa. Kesho Mungu akipenda, kwa kuwa magharibi imeingia, hatuna namna ya kufanya. Mungu akipenda tukutane hapa kiwanjani. Na mimi kwa kesho Mungu akinijalia uzima na uhai, maana yake kuanzia saa 9 nitakuwa nimekaa hapa. Nitakuwa nimekaa hapa kwa ajili ya kutaka kuonesha mambo yanayofanywa, na nitakuja na pete kesho, nitakuja na hivi vitambaa ambavyo leo nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuonesha, lakini pia nitakuja na mkanda wa vodoe ili watu waweze kuona mambo yanayofanywa makanisani kwa ajili ya kuongopea watu. Kwa hiyo kanisani kuna mbwa mwitu mkali. Anza kuogopa kanisa sasa, kwa kuwa tayari mbwa mwitu ameingia ndani ya kanisa, anaanza kutafuna nyama za watu. Angalia usije ukaumwa mapema, fanya maamuzi, jisalimishe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naombeni inshallah Mungu akipenda tukutane kesho, kwa kuwa magharibi imekaribia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tiba bado inaendelea pale kuanzia asubuhi, kesho saa 2 takuwepo kwenye tiba Sheikh Mazinge inshallah, na mafuta bado yapo.
Aya, nilikuwa naomba, hatuna njia, wallahi hatuna njia ya kuwakosesha watu swala, na swala ni lazima.